Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya ZBC pamoja na Facebook ya ZBC, leo hii tumeweza kufika katika msiba wa kiongozi mwandamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu tofauti, na hapa tupo katika familia yake ambaye si mwingine ni marehemu Said Bakari Jecha, na hapa tuko naye Hamis Ali Jecha ambaye ni ndugu yake. Atatueleza mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na elimu pamoja na nafasi mbalimbali za kazi aliyokamata mzee wetu huyu, lakini mpaka leo tunamzika. Je, ameacha wake wangapi na watoto wangapi? Mimi naitwa Kheri Salum, lakini tuwe pamoja ili kuweza kuyajua yote yaliyojiri.
Naam. Kaka yetu Said Bakari Jecha hapa ndio kwao alipozaliwa, niweze kusema ndio kijijini kwao, na elimu yake ya sekondari ya elimu yake ya primary hadi sekondari imeanzia hapa. Kwa amesoma mpaka darasa la saba wakati huo, darasa la nane wakati huo, akafanya mtihani 63, baadaye 64 akaanza kuingia skuli ya Lumumba kuanzia form 1. Akamaliza pale form 1 mpaka form 4, baadaye akaanza kuwa mtumishi katika serikali katika jeshi la polisi akiwa na ngazi ya inspector mpaka alipofikia alikojaliwa. Kutoka hapo baadaye akapata taaluma ya kwenda kusoma mambo ya taaluma ya sheria na mambo mengine. Baadaye tena serikali wenyewe ikamchukua kumweka katika ngazi ngazi mbalimbali hadi kumpa ngazi za waziri na dhamana kubwa katika utendaji wa serikali. Nitazungumza kiufupi tu, siwezi kuzungumza yote. Said Bakari Jecha mke wake ni mmoja na watoto wake ni wawili, mwanamke na mwanamume. Watoto wake ni wawili, wote ni wanawake. Shinuna Said Bakari Jecha na Bahati Said Bakari Jecha. Hao ni watoto wa Saidi. Sasa ni ndugu zake wa karibu, itakuwa ni mimi, ni mtoto wa ndugu yake, wa ndugu wa babake, yani mimi ni Hamisi Ali Jecha. Kwa hivyo kwa muhtasari huo tu nitajaribu kuzungumza kiufupi ili kwamba muweze kuchukua hiyo taswira, kwa sababu tukisema tuchukue historia yake ni ndefu sana na kapitia nyanja nyingi sana na kafanya kazi sehemu mbalimbali na watu mbalimbali. Kubwa tunachokiomba kwamba mwenzetu amefika mbele ya haki, tumuombee dua na Mwenyezi Mungu atupokelee dua zetu na msamehe makosa yake.
Labda katika kumbukumbu zako katika nafasi ya uwaziri, waziri gani na nafasi gani aliweza kuchukua? Tukiacha yule waziri wa afya, na waziri gani nyingine aliweza kuchukua?
Ukiacha wizara ya afya, kakaa wizara ya habari. Umeona? Wizara ya habari kakaa, nakumbuka kwa kumbukumbu zangu mimi. Alafu aliwahi kuwa waziri wa nchi afisi ya makamu, aliwahi kuwa waziri wa nchi afisi ya waziri kiongozi pia katika kahudumu, ambako huko ndo alikuanzia kuhudumu katika nafasi ngazi za uwaziri, kaanzia huko. Unaona? Alafu tena baadaye ndo akabadilisha hadi huko alikomalizia.
Ni kwanza ni mtiifu kwa serikali, alafu ana mipango mizuri na ni mbunifu sana. Amekisimamia chuo chetu cha SUZA vizuri sana, na kwa kweli alistahiki heshima yetu tulompa leo. Kwa hivyo tumtakie kila heri na Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Sasa
Naitwa Suleiman Senga Salmin. Kwa kweli nimebahatika kufanya kazi na marehemu Said Bakari Jecha kutoka mwaka 1968. Wakati huo tulijiunga pamoja jeshi la polisi tukiwa jumla kama watu saba na wengineo wametangulia, na mpaka sasa hivi tuliobaki ni mimi hapa unavyoniona na jaji mstaafu Bwana Hamid Mahmud, ndio tuliobakia sasa. Na leo hii tumepata taarifa kwa mwenzetu mmoja ameondoka, tumefika hapa kuja kumsindikiza.
Unavyofahamu wewe katika kufanya naye kazi, katika maisha yenu ya kawaida, yuko vipi hasa marehemu?
Said Bakari ni mchapakazi mzuri sana, na kwa kweli hata kiumri alikuwa ametuzidi, lakini pia alikuwa anatuongoza kwa ukubwa wake, alikuwa anatuongoza vizuri sana, ingawa tulikuwa tumeingia pamoja, lakini mfanyakazi mmoja mzuri, hakuwa na matatizo na watu. Hata katika sisi tulikuwa wote pamoja, tulikuwa tunamgeuza yeye kama au tunamfanyia kama ni kaka yetu. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza, lakini kila kitu kina wakati wake na wakati wake umefika. Mwenyezi Mungu kamuona yeye bora zaidi, amemchukua. Lakini kwa kifupi, Mtu mzuri sana sana sana.
Bulishe kwamba mimi ni jaji mkuu mstaafu wa Zanzibar, jina Hamid Mahmud Hamid. Kwa wakati huu ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Namfahamu sana Sheikh Said Bakari, ni mwenzangu, ndugu yangu, tumesoma pamoja, nimesoma naye kuanzia darasa la 7 la 8, yeye akitokea skuli ya Bofumu, mimi nikitokea skuli ya Kombeni. Tumekutana skuli ya Kiembe Samaki 7 na 8. Baadaye nimesoma naye secondary school darasa la 9 mpaka 12. Kutoka hapo tukaingia kazini siku moja polisi. Kwa hiyo nimefanya kazi naye nikiwa polisi. Ukiacha baadaye tumefanya kazi katika sehemu za wizara mbalimbali. Sheikh Said ni mtu mzuri sana, mtu mwenye akili, mwenye busara, mwenye hekima na ni kiongozi mzuri. Yeye alikuwa kwa umri, alikuwa mkubwa wetu, pamoja na kwamba tumesoma pamoja na tulikuwa tunamtegemea sana katika uongozi wake na ametuongoza vizuri sana. Nasema kwamba vijana waangalie sisi ambao tumepata uongozi, jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi na tumeweza kupata madaraka tukiwa wadogo. Sasa mimi na Sheikh Saidi na mwenzangu aliyotangulia hapa tumeanza kupata vyeo tukiwa na umri wa miaka 20 huko. Kwa sababu ndo vijana ambao tumemaliza secondary school wa mwanzo baada ya mapinduzi. Na serikali ya mapinduzi wakati huo ndio ilikuwa inatutegemea sisi kama ni wasomi wa kwao, zao la kwao. Na hatukuwa na kiburi, hatukuwa na ujeuri. Tumefanya kazi kuwatumikia wananchi na mpaka sisi sasa hivi tunazeeka, bado tunafanya kazi, tunatumikia. Na Sheikh Said kafanya kazi mpaka anaondoka, Mungu amemchukua akifanya kazi kwa bidii na hakuwa na jeuri wala hakuwa na ufadhili, watu wote wakimtegemea. Kwa hivyo ni jambo la kujifunza kutoka kwa watu kama hao.
Bakari Jecha kama ni mtu mmoja muhimu sana, unaona ni mtu vile vile mimi katika kumfahamu kwake, mimi ni mkwe wangu mzee Said Bakari Jecha. Kwa hiyo kwa ninavyomfahamu mpaka mwisho wa mauti yake, ni mtu ambaye hana tatizo na mtu, ni mtu mpole na ni mtu msikivu na muhimu sana katika jamii.
Kwanza tunasikitika kwa kuondokewa na mzee wetu huyu, kama alivyosema mkuu wetu wa chuo VC, alielezea katika hotuba yake, katika risala yake, kwa marehemu alikuwa ni mlezi katika chuo. Hakuwa ni kiongozi tu kama ni mwenyekiti wa baraza la chuo, lakini alikuwa ni mlezi. Kwa kweli chuo kama chuo ilikuwa na changamoto nyingi, hata katika maji ilitokea changamoto, lakini kama ni mlezi aliweza kuondosha zile changamoto. Kwa SUZA sasa hivi tuko kitu kimoja na tumo katika maendeleo. Ushauri wangu ni katika familia ni kwamba wavute subra, wavute subra. Mzee ni mzee, ametangulia, kwa sababu sote ni wenye kutangulia. Hapa tumeletwa ni njia mapito tu, na yale mazuri yote marehemu ambayo ametuachia kama familia waendeleze, na sisi kama wanasuza mzazi wetu tuendeleze yale mazuri ambayo ametuachia.
Na sisi ZBC tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote kwa Mungu tutarejea. Umeweza kufahamu mengi kuhusiana na marehemu Said Bakari Jecha, ambapo tumeweza kukutana na viongozi wa serikali ambaye waziri wa nchi ameweza kumwelezea, lakini vile vile tumeweza kuzungumza na wale ambao wamefanya nao kazi na kuweza kujua nani Said Bakari Jecha, lakini familia pia nayo haiko nyuma kuweza kutupa wasifu wake. Lakini vile vile tunakutakia utazamaji mwema wa YouTube channel ya ZBC pamoja na Facebook ili kuweza kuyajua mengi ambayo yanatokea kwa muda na wakati utakaojiri. Mimi naitwa Kheri Salum, nilikuwa naye Mohamed Fadhil akiwa sehemu ya picha. Tuwe pamoja ili kuweza kuyajua mengi ndani ya YouTube channel ya ZBC.